Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini. Dar es Salaam, Jumatano Aprili 8, 2020. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inathibitisha kuwepo kwa mgonjwa mpya mmoja mwenye maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 jijini Dar es Salaam. Mgonjwa huyo ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51, raia wa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa yuko chini ya uangalizi wa watoa huduma za afya katika kituo maalum cha tiba Dar es Salaam. Wizara ya Afya inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu kwa kontakti waliowahi kukutana na mgonjwa huyo. Hivyo, hadi sasa jumla ya watu 25 wamethibitika kuwa na maambukizi ya COVID-19 tangu kuanza kwa ugonjwa huu nchini. Wagonjwa hawa ni pamoja na wale waliotolewa taarifa kutoka Zanzibar, ambapo kati ya hawa wagonjwa watano wamepona na mgonjwa mmoja amefariki. Aidha, toka kuripotiwa mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 nchini hadi kufikia leo tarehe 8 Aprili 2020 saa 5 asubuhi, jumla ya watu 789 waliokutana na wagonjwa kwa maana ya contact wanafuatiliwa kwa karibu. Aidha, kuanzia tarehe 24 Machi 2020 hadi sasa jumla ya wasafiri 2181 wamekwama karantini nchini na kati ya hawa wasafiri 324 wamemaliza siku 14 za uangalizi. Ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya COVID-19 katika jamii, serikali inatoa msisitizo kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, hususani kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Aidha, Wizara ya Afya inawasisitiza wananchi pia kuzingatia maelekezo mengine yanayohusu kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Imetolewa na Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Yapo mengi tutaendelea kukujuza. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.